Na Mbarali nimekuja kuja sana wakati ule nikiwa kipofu. Sasa naona. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini miaka 10. Nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mjumbe wa kamati kuu miaka zaidi ya 10. Nimeongoza kanda hii pamoja na jimbo hili yenye majimbo, kanda yenye majimbo 31 pamoja na hili kwa miaka zaidi ya 8. Kwa hiyo naijua Mbarali vizuri, najua mkoa wa Mbeya vizuri na mikoa mingine, yani Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Kwa hiyo najua kidogo jiografia ya hapa na nimekuja nimefanya mikutano hapa. Nianze kwa kusema katika Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Kabla nuru haijamzukia, ilipomzukia nuru akaitwa Paulo. Sasa na mimi kama Paulo, kabla haijanizukia nuru, nilisema mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Tulikemea, tulikebei, tulitukana kwa kukosa adabu. Sasa nguvu ile ile niliyotumia kushambulia Chama cha Mapinduzi, bunduki ile ile nimewageuzia Chadema baada ya kuona. Na ninayafanya haya kama mtu mwenye hofu ya Mungu, lakini vile vile nikiwa na akili timamu.
Amina baba.
Ndugu zangu, Chadema waliaminisha Watanzania kwamba ni chama cha haki, chama cha kidemokrasia, chama kinachopinga rushwa, chama kinachopinga ufisadi. Lakini haya yote ambayo wameandika hata kwenye vitabu vyao na katiba yao ni waongo, hawaishi hayo. Na mimi kama mchungaji, Biblia inanifundisha ili umpige mawe mwenye dhambi unapaswa wewe usiwe na hatia. Sasa kwa sababu Chadema imepoteza misingi yake ya kidemokrasia, ya haki na kupinga ufisadi na rushwa, hawana uhalali wa kuikosoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wanafanya zaidi. Hakuna demokrasia kwa sababu tuna mwenyekiti wa kudumu Nkurunziza. Toka wakati wa Mkapa yupo, wakati wa JK yupo, wakati wa JPM yupo, wakati wa Dr. Samia Suluhu yupo. Amegombana na Chacha Wangwe kama makamu wake kwa sababu ile ni sakosi yake. Amegombana na Said Hafi alikuwa makamu wake. Amegombana na Zitto Kabwe, amegombana na Kitila Mkumbo, amegombana na Profesa Safari. Wenye akili wote kwenye chama kile hawataki, kwa sababu wana uwezo wa kuhoji, kubisha na kudadisi. Sasa kagombana na Msigwa, sasa hivi anagombana na Tundu Lissu. Chama viko viwili, Chadema sasa hivi ziko mbili, Chadema ya Tundu Lissu na Chadema ya Mbowe. Tundu Lissu ambaye ni makamu wa chama anasema chama hakikujiandaa, hatukujipanga, hatuna uwezo wa kuishinda CCM tena, tujipange baadaye. Anaenda njia hii. Mbowe anakuja anasema amejificha mafichoni, hajashughulika na mambo yote anayojiandikisha. Anakuja kulaumu Chama cha Mapinduzi na serikali, anasema eti ni wahuni, wakati muhuni ni yeye. Anasema tumejipanga, sasa tumfuate yupi? Na kibaya zaidi anasema sasa tumewaachia, kwenye hotuba yake ya juzi, maana hata nuru amepoteza, hana ujasiri wa kuhutubia tena. Anasema tumewaambia vijijini na mitaani waamue wao wenyewe. Ni sawa na kwenye maandiko kitabu cha Waamuzi, wakati Israeli ilikuwa haina kiongozi, Machoni pake mwenyewe. Huyu ni kiongozi ambaye hawezi kukusanya, anasema kila mtu ajifanyie, nchi itaendeshwa kwamba kila mtaa uamue wenyewe. Ndio maana CCM wametoa tamko na mwongozo wa namna gani wa umuhimu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa, wapuzeni Chadema. Hawana dira, hawana ajenda, wamepoteza mwelekeo. Mama Samia Suluhu amenyang'anya ajenda zote pamoja na vyama vya siasa. Tuna nchi ya kuijenga ambayo ni Tanzania. Ukiangalia sisi tulivyokuwa ndani ya chama baada ya Magufuli kufariki, tulijua Dr. Samia Suluhu Hassan hatoweza. Kuna mambo matatu yalikuwa yanamkabili kama sio manne. La kwanza, tuliona kama ni mwanamke hataweza kuongoza nchi. Lakini la pili, Watanzania walihoji, je, uchumi huu ataweza kuupeleka mbele? Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani, uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 4.2. Sasa hivi miaka minne uchumi unakuwa kwa asilimia 5, karibu asilimia 6. Ni kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, nchi yetu ilikuwa kwenye ruba ya kimataifa, ilikuwa imefungwa, tukasema hatoweza kwa sababu mahusiano ni mabaya. Dr. Samia Suluhu Hassan akaifungua nchi. Wawekezaji walikuwa hawaji, watalii walikuwa hawaji, fedha za kigeni ilikuwa ni shida, akafungua nchi. Na ndio maana kwenye mapato ya madini yameongezeka, mapato ya kuuza nje, bidhaa za viwanda katika historia zimeongezeka, bidhaa za kilimo zimeongezeka. Dr. Samia Suluhu Hassan alivyocheza ile Royal Tour, na mimi nilikuwa waziri kivuli wa maliasili nilipokuwa bungeni, nilikuwa na challenge serikali kwamba haileti watalii. Kwa nini? Alivyocheza ile sinema ambayo chama changu kilinishambulia sana kwa kuisifu. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, tulikuwa tunapata watalii 900 na mapato yalikuwa dola bilioni 2.8. Alipocheza ile Royal Tour, mapato yameongezeka kwa sababu watalii kutoka milioni 1, kutoka 900,000 mpaka milioni 1.5, mapato yamekuwa zaidi ya bilioni 3.8. Nchi ikafunguka, wawekezaji wakaingia nchini. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Tulisema Dr. Samia Suluhu Hassan hatoweza kwa sababu miradi ya Stiegler's Gorge, bwawa la Nyerere tuliita white elephant, yaani mradi ambao hautekelezeki kwa sababu ulikuwa ni mradi mkubwa unahitaji pesa. Tuka challenge kama chama, tumekaa kwenye vikao vya kamati kuu, na naongea hapa kwenu, mimi ni authority, nimekaa kwenye vikao, tumepanga, yani najua vizuri Chadema ilivyo, hawawezi kunidanganya. Hakuna mbarai anayejua Chadema kama ninavyojua mimi. Tukasema haitawezekana, lakini mbadala tulikuwa hatutoi. Leo miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kutoka bwawa la Nyerere zimeingizwa megawati 700. Umeme tunaotumia Tanzania kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni megawati 1600, sasa hivi ni 2600, zimeongezeka, na ndio maana umeme haukatikati. Ni mjinga tu, ni mjinga tu, ni mjinga tu ambaye hawezi kuona kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulichallenge reli SGR, tukasema nayo ni white elephant, haiwezi kufanya kazi, lakini kuna misongamano barabarani, hatuna mbadala. Leo ninapozungumza, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro saa 1, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma masaa 3 badala ya saa 8 9. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nimekuja hapa muone tofauti ya Chadema na jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Kulikuwa na daraja la Busisi kule Mwanza lina kilomita 3, tulisema halifai, lakini Samia alilikuta lina asilimia 46, sasa hivi karibu limekamilika.
Na daraja lile linaongeza uchumi. Mbunge amezungumza uchumi wa hapa. Mimi najaribu kusema Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mimi ni mdadisi, nasoma, nafuatilia, na hoji. Nimeangalia fedha za maendeleo ziko kila mahali. Kwetu Iringa kule kila kijiji kina umeme. Unalinganisha na nchi gani Afrika? Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani, ruzuku ya mbolea Tanzania nzima mlikuwa mnapata tani 300,000. Leo ninapozungumza miaka 4, ruzuku ya mbolea ni zaidi ya tani 600,000. Miradi ya umwagiliaji imeongezeka, na mwaka huu serikali hii italeta ruzuku ya mbegu bora. Wazungu wanasema an inch to the right direction is better than in a mile in the wrong one. Kwa Kisangu, maana yake inchi moja kwenda uelekeo sahihi ni bora kuliko maili moja kwenda uelekeo ambao sio sahihi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inatupeleka kwenye mwelekeo sahihi. Kwa hiyo nimekuja kwenu kuwapa confidence, kuwapa ujasiri. Kama kuna vijana, kama kuna kina mama, kama kuna wanasiasa wanaamini kuna matumaini kwa Chadema, hayapo. Kule ni kumli, wanasema ukombozi. Hivi ni kweli Mbowe anapigania wananchi au Mbowe wanampigania yeye? Maana huyu jamaa alituambia oh, Magufuli kafunga akaunti zangu, sina hela, wamenyang'anya, wamebomoa mboga zangu. Alipotoka wiki ya pili tumeandamana andamana huku, gorofa linajengwa. Anatupigania, anawapigania au tunampigania? Sasa mimi kwa sababu mjanja nimesanuka. Kwa hiyo nimekuja kwenu watu wa Mbarali kuwasanua kwamba ule ni mradi, ni biashara. Mkipandisha pressure nyinyi, anaomba hela nje, anapewa yeye. Hebu fikiria, tulikuja hapa tukafanya mambo ya Chadema Digital, mmetoa hela zenu. Yeye akifanya mikutano anaruka na helikopta. Mikutano ya mwisho alitumia karibu milioni 250, majimbo, wilaya, mikoa, kanda.